Nyali hadi Mama Ngina Waterfront jijini Mombasa. Mfanyabiashara Abubakar Ali Joho amewahimiza vijana kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, kudumisha nidhamu na kutumia karo zao kuwachagua kura zao kumradhi, kuwachagua viongozi watakaotetea maslahi ya Pwani. Viongozi wao wameahidi nia ya kufadhili vijana 100 kupata pasi za usafiri na kuwapa ajira ughaibuni.
Wangapi wana kadi za kura hapa? Hebu tuone. Wangapi wamejiandikisha kura? Unajua kadi ya kura ukiwa na kitambulisho wewe unaenda kujiandikisha tu, si ndio?
Mamako, ndugu yako, rafiki yako, famili yako na wewe mtarejista kura nyingi kwa region ya Pwani, tuweze kutoa maadui zetu wale wanakuja na fitina. Umesikia?
Ili kujitayarisha kwa 2027. Hatutaki kubahatisha 2027.
Mwanasiasa Jimmy Wanjigi ameishtumu vikali serikali ya Kenya Kwanza akiilaumu kwa kuanzisha ajenda mpya bila kutekeleza ahadi ilizotoa kwa wananchi wakati wa kampeni. Akizungumza katika kanisa la ACK St James Kiambu wakati wa hafla ya kutabaruku na kuwekwa wakfu wa kanisa kuu la dayosisi ya ACK Mlima Kenya Kusini, Wanjigi alisema kuwa kati ya ahadi 259 zilizotolewa, serikali imetekeleza takriban 7% pekee kufikia sasa. Kutokana na hali hiyo, Wanjigi ameitaka serikali inayoongozwa na Rais